Na mtazamaji, mamia ya wanafunzi waliokamilisha masomo ya kidato cha nne mwaka jana kaunti ya Mombasa walikongamana katika taasisi ya kiufundi ya Pwani kwa mafunzo kuhusu jinsi ya kujisajili katika vyuo vikuu na vyuo vya Anuai. Warsha hiyo inayotoa mhamasisho kuhusu mfumo mpya wa ufadhili inalenga kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka Mombasa watakaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi humu nchini. Baadhi ya wanafunzi wametaka serikali na bunge kubadili sheria, wakisema halingani na mahitaji yaliyoko kwa sasa. Wanadai kwamba wanafunzi wengi wamekosa kuendelea na masomo kutokana na changamoto za mfumo huo. Baadhi ya viongozi kutoka Mombasa wameahidi kuwasilisha mapendekezo hayo katika bunge na Wizara ya Elimu kwa utekelezaji.
All these applications are ongoing, and I would like to also encourage everyone who has not yet submitted their applications to do so before the deadline, which would be on 30th April, so that they are able to be placed and be able to benefit from the government funding.
Is to sensitize the student on matters, the new funding model, and how to go through and navigate through the KUCCPS. There is a problem in the country, especially in the higher learning, and I'm glad that we have an honorable member here today. Let that honorable house also review again on matters new funding model, because it's not how we think. On the ground, things are different.
If we can bring the three bodies together, the students, the teachers, and the parents, to decide on the career path, you'll find the student will be better guided than just the student being left alone, because sometimes they even don't know what to do. That's what they want.